Tunahitimisha mwezi wa Rozari, mwezi wa Mama Bikira Maria. Tusiache kumuomba amani. Ianze mioyoni mwetu, iende kwenye jumuiya zetu ndogo kabisa, familia, na ikue, ifunike taifa, ifunike ulimwengu. Ninawaalika sasa pamoja tusali ile sala aliyotuandikia Papa Yohane wa 23 kuhusu nchi yetu wakati ulipopata uhuru. Mtaitikia: Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
E Mungu Mwenyezi wa milele, Baba wa mataifa yote na wa watu wote, utuangalie kwa macho ya huruma sisi watu wako wa Tanzania, ambao nasi twahesabika kati ya mataifa ya dunia. Kwa baraka yako uhuru wetu utuwezeshe kuishi maisha mema kadiri iwastahilivyo wana wa Mungu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Waangazie watawala wetu sheria wanazotunga kwa kutufaidia kwa mambo mema ya hapa duniani, zipatane na wewe uliyetuumba kwa ajili yako. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Wajalie watu wote paji la imani, tuthibitishe tusishindwe kupambana na maovu yawezayo kutufikia kutoka nje na ndani. Tupe hekima ya kutafuta ukweli katika mambo yote na kuishi kwa uaminifu katika amri zako. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Washa nyoyo zetu na mapendo yako ya kimungu yatakayotuwezesha kushinda utengano, ushindani wa chuki ya ukabila na utaifa, na tuunganishe wote katika muungano wa kidugu utakaotuwezesha kwa msaada wa neema yako kutufanya tuwe umoja katika wewe Baba wa wote. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Bariki taifa letu liweze kukaa na mapatano na mataifa mengine. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Waangazie na waongoze watawala wetu waweze kutimiza wajibu wa kazi zao kadiri inavyostahili. Wawasaidie raia wote kujipatia hali njema hapa duniani na wawafadhilie kufikia